So, in this life, I have failed several interviews. Not because I actually failed, no, it's because the presentation that I presented myself was poor. Now, I was very lucky in one of the interviews, and these are interviews for looking. I was looking for jobs. You go to this office, you show up, you have no confidence. The very first thing we must do, or you must do when you're looking for a job, is the confidence. This is where everybody fails. Many people fail in this one. We don't have the confidence to do it, to even to the interview, just to speak. You have come to the interview and you have no confidence. So how will somebody know that you do not have confidence in this job? Number one is the appearance and the presentation of yourself. Not even the way you talk. First of all, the way you are just entering the door. I don't know if Gen Z are not, you know, one of the things yenye nimegundua na Gen Z ni they are very intelligent, wamesoma, wameenda shule, because these days they learn everything, but they do not know how to do interviews. When you learn how to do interviews, you will be in a very good position ya kupata kazi in easy way, because the interviewer is not interested in all these things on the paperwork, but the interviewer is interested in you, who is in front of him, to see you if you can really, by just looking at you, if you have confidence in what you are saying. Because paperwork, I can go online and make them. Umeelewa? I can go and say and make paperwork, just create document. But now, when it comes to now presenting myself, I am just myself now to present myself. First, lazima nikuwe nimetengeneza nywele. Lazima ni at least ni brush meno. Lazima at least ni hata nipake mafuta. Lazima nivae shati safi, longi safi, yenye haijakatwakatwa na yenye haijachorwa chochote. Unajua watu wengi hawajui kwenda kutafuta kazi. Watu wengi wanasema oh, lakini unajua haujakosa kazi kwa sababu umekosa, ni kwa sababu venye ulifika kwa interview. It is important, ni muhimu kabisa. Kwa mfano, umeenda kutafuta kazi kama secretary. Wewe ni msichana, umeenda kutafuta kazi kama secretary. Umekuja mimi kama boss wako, umekuja tayari na umenifungulia matiti siku za interview. Unajua hiyo interview mimi kama ni interviewer tayari, of course nakuangusha tu, because hiyo ndio presentation ya kwanza nataka mimi nione. Hapana. Funika kila kitu. Kama wewe ni mwanadada, funika kila kitu. Vaa longi, alafu jaribu kuvaa official. Ukienda kwa interview, chukua tu interview serious, alafu vaa official. Ya pili, kwa confidence. Fika pale useme hii kitu naweza. So nataka kupatia example. You know, one of the best inspiration ya yenye nilipata kwa maisha ni Jalango. Jalango alienda interview ya kutafuta kazi ya redio without certificate, without anything. Na akaenda. Alipoitwa kwa interview, Jalango mwenyewe in his own words akasema, aliwaambia, I have not certificate, I have not gone to school to study it. But if you give me an opportunity, I will demonstrate to you and even go back to school when I have time. Umeona? Interviewer anaangalia, kaangalia watu wamepata makaratasi, wako na ma D, wako na ma A, wako na ma degree, wakawaangusha. Wakapatia Jalango ambaye alikuwa na confidence ya kwamba mimi sina karatasi. Alafu ya pili, ukuwe mkweli. Mimi niko na scenario nataka kusema.
Niko na scenario nataka kusema. Hii scenario ni hivi. Ukiwa unataka kwenda kutafuta kazi, please just say the truth of yourself. Ongea tu kweli yako ya wewe venye unajijua. Usiongeze chumvi, usiondoe chumvi. Sawa? Wewe mwenyewe jiongelee tu vizuri tu polepole because ni kazi unataka. Na ni poa kama unajipresent wewe mwenyewe. Usirepresent your fakeness. Now, here's the thing. Umeenda kufanya interview. Kuna watu wawili. Mmoja akakuja akasema, mimi mwenyewe kusema kweli nimesoma hii kitu lakini sina experience. Unaona? Sijaifanya, sina experience. So naweza taka kama ndio ukinipatia kazi, naweza taka tu nifunze tu kidogo nijue jue, alafu after there I will be by myself. Huo ni wa kwanza. Alafu wa pili yule amesema, hiyo kitu mimi najua, ametoka university, mimi najua hiyo kitu. Alafu wakati amepewa hajui. Wewe kama boss utachagua nani? Utachagua yule mkweli. Yule alisema, mimi sijui lakini niko interested, ukinifunza nikifunzwa nda catch up. I am telling you, interviewer ataendea ule mwenye amesema ukweli yake, wakati huyu jamaa hakuongea ukweli. Inafanyika. Me, I have experience in this one. Wakati mmoja kulikuwa na kuna wale walikuwa wamekuja kutafuta kazi. Mmoja akakuja tu akasema, yenyewe mimi kazi mimi naipenda, lakini kusema kweli, nikikaa tu chini tu nifunzwe tu kidogo tu ndaelewa. Niko na confidence. Mwingine akasema, mimi hiyo kazi najua bana, hiyo kitu nipatie. Alafu wakati alipatiwa, he fumbled. Hakuwa anajua mahali kitu iko, hakuwa anajua hata hakuwa anajua kuset up anything. It was zero. Yet ya sida anajua. Tayari hata kama makata zake ni poa, tayari unaweza ukamwangusha. Unaona? So ndio maana kwa interview inasemekananga hivi. It's best if you just speak your mind and your truth. Why? Because that hiyo ukweli umesema hiyo, wacha nikwambie, yenye inakaa ni kama ni ujinga, hiyo ndio itakupatia kazi. Because mtu anaona, yenyewe huyu amezungu, mtu anakuangalia anaona, ai, huyu ako tofauti, hajui lakini anataka kujua. Unaona? So ni lesson ngumu sana kulearn, but ni poa kujisema tu kweli tu yako tu. Mimi sijafanya, ama mimi nimefanya, ama hiyo sijui. Unaona? Alafu unajisaidia hivyo. So na, I mean, ni poa hivyo. Thank you for watching SiayaTimeline TV.